بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wassalam mtume wetu Muhammad, afdalu salatu atamu taslim. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu sharhi kitabu Adabu lmashi ila salah, amna la afwan, kitabu tauhid, darsa yetu kitabu tauhid, na tuko katika masaili yanayozungumzia man haqqaqa tauhid dakhala aljannata bighairi hisab. Masaili yake tulisoma jana, yani tuliofaidika nayo manake ndani yake, na leo tunaendelea tunamalizia. Anasema sabi ashara, tutaanza ili sabi ashara ambayo tulisoma jana, lakini nalianzia hilo hilo la 17. Anasema umqu ilmi salafi, ule kuwa ni kubwa sana ilmu ya wema waliotangulia. Umqu ilmu salaf ni ule kwa mkubwa ilmu ya salafi, yani wema waliotangulia ni masahaba na wanafunzi wao. Liqaulihi, kwa kauli yake aliposema pale, qad ahsana man intaha ila ma sami'a, hakika amefanya vizuri yule ambaye atakayelifanya lile jambo ambalo alilosikia ndo akalifanyia kazi. Walakin hakadha wakadha, lakini hivi na hivi. Faulima, basi pakajulikana, anna alhadith alawwal, kwamba hadithi ya mwanzo la yukhalifu athani, haiendi kinyume na hadithi hii ya pili. Hadithi ya mwanzo ni ile aliyosema Mtume SAW sallam, la riqa, kwamba hakuna zinguo wala taira wala kiki, hakuna kuzingua wala ki. Lakini huku katoa, kuna hadithi katoa ruhusa, lakini kwa mambo haya tu, alainu wa huma, ain wa huma, basi ndio alitoa ruhusa katika hiyo. Kwa hadithi hazipingani, kile kitu hakitakiwi, lakini katika mambo haya ndio kimepatikana ruhusa ndani yake. Wanasema kad ahsana, ameweka amefanya vizuri, man intaha ila ma sami'a, yule ambaye atakayelifanya lile ambalo alilolisikia, yani akakomea pale pale, hakutafuta na jingine tena akaongeza yeye, akaliona hili zuri akaliongeza, kaishia pale pale tu. Walakin kadha wa kadha, lakini hivi na hivi. Faulima, basi pakajulikana, anna alhadithi alawwal, kwamba hadithi ya mwanzo la yukhalifu thani, haiendi kinyume na hadithi ya pili. Athaminu ashara, la 18, anasema bu'udu salafi an madhi linsan, kule kuwa mbali kwao wema waliotangulia ni masahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wao, walikuwa mbali anil madhi linsani, kumsifu binadamu, bima laisa fihi, kwa mambo ambayo yeye hana mambo hayo, hawamsifii. Walikuwa hawamsifii mtu kitu ambacho hanacho. Kwa hiyo tumejifunza hapa kwa masalafi, yani wema waliotangulia walikuwa mbali kutokana na kumsifu mtu na jambo ambalo hasifiki nalo, hawamsifii nalo, kitu ambacho hasifiki nao kumsifu yule alimu yule, wakati elimu yenyewe hana, yule ana hivi wakati hana kitu chenyewe. Basi wao walikuwa mbali na swala hilo. Pia la tasa ashara, 19, kauluhu, kauli yake aliposema anta minhum, kwamba wewe ni katika wao, yani Ukasha akaambiwa pale. Ulim alima alamun min a'lami nubuwa, hii aliposema hivyo ni katika dalili za utume wa mtume. Kwa sikatambua Ukasha yeye katika watu 70,000 ambao hawaingii peponi. Kwa hiyo tumejua kwamba hii ni katika ilmu ya utume, ilmu ya utume wake, kiasi kaweza kujua kwamba huyu Ukasha atakuwa katika watu ambao wataingia peponi bila hisabu wala bila adhabu wala bila hisabu, manake wala adhabu hawataadhibiwa kama ilivyokuja katika hadithi. Al-ashrun, la 20, tumejua fadhilatu Ukasha, fadhila za Ukasha, kwamba Ukasha ni mwenye fadhila kiasi kwamba yeye anaingia katika watu ambao 70,000 wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Kwa hiyo tumepata kujua kwamba Ukasha ana fadhila kubwa. Alhadiyatu ashirun, 21, istimalu almaaridhi. Tumejifunza kutumia almaaridh ndani yake. Pia la thani wa ishirini, la 22, husnu khulqihi sallallahu alaihi wasallam. Tumejifunza, tumepata kuona ule husnu khulqihi, tabia zake zilivyokuwa njema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba tabia zake njema tumejifunza ndani yake. Na hapa tumemaliza haya tuliojifunza katika hii darsa, na insha Allah taala tutakuja kuendelea katika darsa yetu nyingine ambayo wasema al-khawfu minashirki, babu al-khawfu minashirki, insha Allah hiyo kesho. Lakini leo tumemalizia masail kuanzia la 11 ambayo wanasema la 12, la 10, la 17, sio la 12, la 17 ambao wanasema umuqu ilmi salafi, kwamba kuwa ni kubwa sana ilmu ya watu wema waliotangulia. Liqaulihi, kwa kule kusema kwake, ahsana man intaha ila ma sami'a, kwamba amefanya vizuri yule ambaye aliishia kwa lile ambalo kalisikia, yani kalifanya lile ambalo alilisikia tu, hakutafuta na jingine zaidi ya hilo. Kwa sababu yule kamuuliza kule, alimwambia jana uliona bariha lailata, yani albariha, nyota ambayo ilianguka usiku uliona? Akamwambia, akasema mimi nimeiona. Aliposema mimi nimeiona, man raa, aliuliza nani ameona? Akasema mimi nimeiona. Na huyo Husaini ibn Abdurrahman ndo alisema mimi nimeiona, lakini akasema mimi sikuwa nasali isipokuwa mimi ludightu, nilitafunwa na nyoka. Qal, ndo akasema fama sanata, umefanya nini? Qultu, nikasema irtaqaitu, nimefanyia riqwa, kama nimejisomea ruqya. Qala fama hamalaka ala dhalik, akamuuliza nini kimekupelekea kufanya hivyo? Kwa sababu yeye anachojua kwa mwanzo tulikosoma kwamba ruqya haitakiwi kufanyika. Kimekupelekea nini kufanya hivyo? Ndo akamwambia nimesikia hadithi alituletea Shaabiyu. Akasema, akamuuliza kakuhadithia nini? Akasema nimetuhadithia kwamba Buraida na Ibn Husaini annahu qala, alisema la ruqya, hakuna ruqya illa min ainin wa humatin, hakuna ruqya isipokuwa kwa kijicho na humati. Humati hii kuumwa, maana na mdudu kutafuna mdudu kugonga, basi unaweza kujifanyia ruqya kama wewe nyoka au nge au nani, unaweza kujifanyia hivyo. Ndio akasema qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Lakini sisi katuhadisia Ibn Abbasi kutoka kwa Mtume swalla sallam amesema, ndio akasimulia, imeletwa kwangu mimi nyumati, nikamuona Mtume na yeye ana kikundi cha watu kidogo tu kama watatu wanne mpaka tisa hata 10 hawafiki, na Mtume na yeye ana mtu mmoja tu, mwingine ana watu wawili, mwingine hana hata mtu mmoja. Mara ndio ikanyanyuliwa kundi kubwa, sawadi kubwa, ni weusi mengi, piga watu walikuwa wengi. Ndio akasema nikadhania ni umati wangu, lakini nikaambiwa huu ni Musa na watu wake. Nikaangalia upande wa pili nikaliona kundi kubwa jingine, hilo ndio nikaambiwa huu ndio umati wako, na miongoni mwao 70,000 wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Pasipo hesabu wala adhabu. Kisha akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, watu wakaanza kuzama sasa kuhusu hao watu waingia peponi bila hesabu wala adhabu. Masahaba kama kawaida yao wanasema, wengine pengine wale ambao walisahabiana naye Mtume, wengine pengine wamezaliwa wale hawakuwahi kumshirikisha Allah katika Uislamu. Basi wakaenda kama hivyo mpaka alivyotoka akamhadithia, ndio akawaambia hao ni watu ambao la yarquna wala yasariquna wala yarqun wala yatatayarun, yani hawajizingui wao, hawataki kuzinguliwa, wala hawajitii ukorofi, wala hawajipigi moto wakiumwa, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao tu wanategemea. Kwa hiyo kaonesha umuhimu wa tawakkuli yao na tauhidi, kumpokesha kwao Allah kukubwa kulivyokuwa na masahaba. Kwa hiyo tumesoma tangu jana masaili yao, kwanza kujua maratibi tulisoma ya nasi fi tauhidi, maana tahqiqi, maana ya kuhakikisha tauhidi, na ndio tulichokisoma jana. Kusifu kwake Allah tabaraka kumsifu Nabii Ibrahim kwamba lam yakun minal mushrikina, hakuwa katika washirikina. Basi ndio tulijifunza hayo na mengine tunamalizia leo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.